Eric Maigo Onchari amezikwa nyumbani kwao katika kijiji cha Amasago karibu na kituo cha kibiashara cha Keumbe, eneo bunge la Nyaribari Chache, kaunti ya Kisii. Maigo alipatikana akiwa ameuawa katika nyumba yake ya Woodley jijini Nairobi mnamo Septemba 15 mwaka 2023. Alidungwa kisu kifuani na shingoni mara 25. Maafisa walimtia mbaroni mshukiwa mkuu katika mauaji hayo ambaye ni msichana tineja. Mazishi ya Maigo yamefanyika kwa njia ambayo raia wa kawaida na hata wanahabari hawakupewa nafasi ya kupiga picha kwenye hafla hiyo. Aliyekuwa mbunge wa zamani wa Nyaribari Chache Richard Tongi ni mmoja wa viongozi waliohudhuria hafla hiyo. Mbunge huyo mstaafu amezitaka asasi za serikali kufanya kila jitihada kutegua kitendawili cha kifo cha Maigo.
So, it's our son, we know him. I cannot imagine what wrong he could do anyone to murder him or eliminate him. So, because we know and we are convinced that he was a kind soul, very, very good person, we are greatly humbled, very, very, very humbled, because this was a very, very difficult moment for us. It was very, very difficult to process or imagine. We were traumatized, we were wounded. We didn't have legs to stand on, our world collapsed. It was difficult to tell you in as few words as we can. We've cried and cried, we mourned, our eyes are dry for that long, long morning. So please, my only request is to find his family, put us in your prayers, and also put Eric Maigo in your prayers.
Maafisa